Welcome back is session 2. Ni sehemu ya pili ya mafunzo yetu ya kujifunza neno la Mungu. Tumekuwa na wakati mzuri kwenye session ya kwanza. Mimi sitaki kuendaji tena kwenda kwenye sehemu ya kwanza. Nataka tu nikukumbushe wiki iliyopita tulijifunza nini. Wiki iliyopita tulijifunza kwamba mambo yote yanawezekana, na andiko ambalo tulitumia ilikuwa ni Marko sura ya 9 mstari wa 23. Leo tuna mambo mapya, na mimi natamani leo uweze kujifunza mojawapo ya kiungo cha mwili wako, namna ambavyo kinaweza kumsaidia mtoto na kinaweza kikamtia katika shida.
Yeah.
Mungu ametuumba very special. Teacher Tiva alipokuwa akitufundisha kuhusu kitabu cha Genesis ambavyo Mungu alikuwa ameumba na alipokuwa akimaliza kuumba anasema very good. So Mungu alipotuumba sisi binadamu akatupa macho, akatupa mdomo, akatupa mikono, miguu, akatupa tumbo ambalo kila chakula kinaenda kujaa. Wewe mtoto umekula? Chakula chako unajua kimeenda tumboni? Yes.
Umekunywa chai.
Kwa hiyo Mungu alifanya kila kitu na akasema ni kizuri. Sasa kuna kiungo kimoja kinaitwa ulimi. Ulimi ni this one. Iko kwenye mdomo wako, katikati ya meno ya juu na meno ya chini unapata ulimi. Sasa hiki kiungo kinaitwa ulimi ni kiungo very interesting. Ninaomba Teacher Tiva ufungue kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 5 ili tuone habari za huu ulimi. Mungu anasema nini kuhusu ulimi? Mstari wa Yakobo 3:5 na 6.
Yakobo sura ya 3 mstari ule wa 5 na wa 6, Biblia inasema, vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivunia matendo makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyenu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi, huuwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na Jehanamu.
Hallelujah. Kwa nini leo nimechagua baada ya kuwa na masomo very interesting kama imani, kama kuomba na vitu vingi ambavyo tumejifunza.
Amen.
Leo nimechagua tuangalie ulimi kwa sababu ulimi ni very interesting part of the body. Ni kiungo ambacho kina mambo mazuri na kinaweza kukuingiza kwenye shida. Ulimi unaweza kukuletea baraka, au ulimi unaweza kubariki wenzako, na ulimi unaweza kulaani watu, na ulimi unaweza kukuingiza kwenye matatizo au shida. Vyote hivyo ni kitu ambacho ulimi unafanya. Kama ambavyo andiko hili tumeona kwamba kama ambavyo moto mdogo, moto ile spark inavyoweza kuwasha moto mkubwa hata ukateketeza nyumba. Na ulimi hivyo hivyo ni kiungo kidogo, lakini kinaweza kuteketeza hata maisha yako kama usipokitumia vizuri. Sasa kabla sijaingia kukuelezea mtoto namna ambavyo ulimi unaweza kukuingiza kwenye baraka, unaweza kufanya maisha yako yakafanikiwa, au ukakuletea laana, au ukakuingiza kwenye troubles, ukakuingiza kwenye shida. Kwanza nataka tupite kwenye Biblia ili tuweze kuangalia watu mbalimbali ambao walibarikiwa kwa ulimi na wakalaaniwa kwa ulimi. Tukisoma Mwanzo 12 mstari wa 2 na wa 3, Ticha Tiva naomba utusomee Mwanzo 12:2 na 3.
Mwanzo 12 mstari wa 2 na wa 3. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa 3. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Hallelujah.
Amen.
Ili andiko la Mwanzo 12:2 na 3 tunaona huyu ni Mungu alikuwa akizungumza alipomuumba Ibrahim. Akamwambia kwamba Mungu alitumia ulimi wake kumbariki Ibrahim. Akamwambia kwamba amemfanya Ibrahim kwa baraka. You see, Mungu alitumia ulimi kumbariki Ibrahim. Na akamwambia mtu awaye yeyote akitumia ulimi wake kumlaani Ibrahim, Mungu mwenyewe Akamlaani. Kwa maana yake mtoto mzuri, sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kama Mungu alimwambia Ibrahim awabariki watu, hata wewe mtoto mzuri unaweza kuwabariki wenzako.
Yeah.
Kubariki ni nini? Kubariki ni wa kuwatamkia watoto wenzio maneno mazuri. Watoto wengine wamekuwa wakizungumza maneno ambayo hayafai, wanakasi, wanazungumza maneno ya matusi. Wewe mtoto wa nuru, hupaswi kuzungumza maneno mabaya, hupaswi kuwatamkia wenzako mabaya. Mfano, ukiona mwenzako darasani hafanyi vizuri, usimwambie you are a loser, au usimwambie maneno yoyote yasiyofaa ambayo wewe hutapenda uambiwe. Don't say them, kwa sababu kama ambavyo hupendi kutendewa, nawe usimtendee mtoto mwenzio. Sasa kwenye Biblia tuna mifano mingi pia ya kubariki. Tunaona Musa aliwabariki wana wa Israeli, aliwabariki kwenye tukisoma Kumbukumbu la Torati 33 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Musa alizibariki zile kabila 12, aliwatamkia kila kabila ni baraka gani watapata. Alitumia ulimi wake. Sasa mfano mwingine ambao ni very vivid example, ni mfano halisi kabisa wa laana, ulimi ambavyo unaweza kulaani na kuharibu maisha au kuharibu vitu ni Mungu. Mungu alilaani. Unajua Mungu ana upendo, lakini Mungu akiudhiwa anaweza kuchukia, anachukia wale watu wasiorudi na kumwomba msamaha. Adam na Eva walipomkosea Mungu, walipodanganywa na shetani, na shetani anatumia ulimi wake kuwadanganya, unajua.
Yeah.
You see, kwa madhara ya ulimi, ulimi unaweza kuutumia kufanya troubles au kufanya vitu vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo Adam na Eva walitumia ulimi wao. Na Adam na Eva walipomkosea Mungu, Mungu alitumia ulimi kulaani. Mungu alilaani nini? Alilaani nchi ili isimzalie matunda Adam na Eva, ili wawe watu wa kustruggle.
Yeah.
Lakini mwanzo tulikuwa tumebarikiwa tukiishi Eden, tukifurahia mimea, maua, matunda ambayo Mungu amefanya yote.
Yeah.
Sasa baada ya laana, manake kila kitu kikawa kigumu. Kitu kingine ambacho ulimi unafanya ni kwamba ni kusababisha shida au kucause troubles. Mfano wake tunaupata kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 8 mpaka wa 10. Hii story ni very interesting story. Ningetamani pia Teacher Tiva atupitishe kidogo ili tuione hii story. First Kings, Wafalme wa Kwanza 21 8 mpaka 10.
Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 10, Biblia inasema, basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri wake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake waliokaa pamoja na Nabothi. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamketishe Nabothi juu mbele ya watu, mkawaketishe watu wawili, watu walaghai, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe ili afe.
Kuna mtu anaitwa Naboth. Naboth aliingia kwenye shida. He was in trouble. Na hii kuingia kwenye shida ilisababishwa na mwanamke aitwaye Jezebel ambaye alikuwa ni mke wa mfalme Ahab. Ahab alilipenda shamba la Naboth. Alipolipenda lile shamba, akaenda kumwambia Naboth, nipatie shamba. Naboth akamwambia mfalme, mimi siwezi kukupatia shamba, maana hili ni urithi wa familia yetu. Sasa mfalme akasikitika, lakini haikuwa mali ya mfalme na ilikuwa ndani ya uwezo wa Naboth kukubali au kukataa. Kwani wewe mtoto mzuri, kila mtu mtoto mzuri yule nyumbani, kila mtu akikuomba kitu, kwani huwa unampatia?
Yeah.
Sometime haumpatii. Yes, it's good to share or it's good to give, lakini huwezi toa kila wakati. Kuna wakati ambao una vitu ambavyo unatakiwa kuvitumia wewe. Ndivyo ambavyo Naboth alitumia hiyo discretion, alitumia huo uwezo, akamwambia mfalme, hapana, sikupatii shamba. Sasa Jezebel kwa uongo wake akaandika waraka, akawakusanya watu na akasema katikati ya hao watu walete watu wawili waongo.
Wakisema uongo.
Liars.
Yes, liars. Those liars walivyokuja wakashuhudia, wakasema mbele ya watu kwamba huyu Naboth amemtukana Mungu na amemtukana mfalme, vitu ambavyo havikuwa sawa na hakufanya.
Na hakufanya hivyo, walimsingizia.
Yes, ila tu ilikuwa ni amemkasirikia kwa sababu ya lile shamba. Naboth.
Kuna watoto wengine, Teacher Mami, wanawakasirikia wenzao na wakisha wakasirikia wanaenda kuwasingizia.
Yes.
Kumbuka hata mwanzoni tumesoma kwamba Mungu anachukia wasingiziaji, wanaowasingizia wengine.
Yes. Kabisa.
Wewe usiwe kama hao, mtoto mzuri. Eti unaenda kumsingizia mwingine, unatumia ulimi wako vibaya, unamsingizia jirani yako, unamsingizia amedokoa mboga, anachapa. Kweli.
Au ni kama tu Jezebel alivyomsingizia Naboth, Naboth akapigwa mawe.
Na both.
Mtoto, umewahi kuona watu wakipigwa mawe? Ni kitu kibaya. Alipigwa mawe tu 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 tu, watu wamempiga, akaanguka, akatokwa damu, hata uhai wake ukamtoka, akanyamaza kabisa, helpless. Usimsingizie, usimsingizie mtu, usitumie ulimi wako kuleta mambo mabaya kwenye maisha yako, kuleta troubles kwa watu wengine.
Yeah.
Wewe ni mtoto wa nuru, na kama mtoto wa nuru, ulimi wako utumie kuwabariki wengine, utumie kuwatamkia mazuri wengine.
Yeah. Yeah.
Usitumie ulimi wako kwenda kuchonganisha watu au kuchonganisha wazazi na ndugu zako, dada, kaka. Usifanye hivyo.
Kweli.
Naamini mtoto mzuri umenielewa, na kuanzia leo utatambua kwamba huo ulimi wako ambao ni kiungo kidogo utakitumia kuleta mambo makubwa.
Kuwabariki wengine.
Yes, sio tu kuwabariki wengine, hata anaweza kufanya presentation shuleni, si wanafanya debate?
Yeah.
Yes, unaweza kufanya debate, hata wewe ukaweza kufundisha watu neno la Mungu ukitumia ulimi wako. Yes, you can, unaweza kutumia ulimi wako kwa faida sana. Hallelujah.
Amen.
And the English speaker, here we come today. Today we are looking unto the scripture from James chapter 3 verse 5. It says, "A word out of your mouth may seem of no account, but it can accomplish nearly anything or destroy it. It only takes a spark, remember, to set off a forest fire."
Yeah.
It is very important for you, children of light, to know that your tongue can cause trouble, your tongue can bless, and your tongue can curse. So, our advice today, we need to remind you today that remember to use your tongue wisely to bless others.
Yeah.
Don't say curses. Don't say words that are not true. When we look at the Bible, we have a story from First Kings
Chapter 21,
chapter 21 verse
verse 8 up to 10.
Yes, verse 8 to 10. In this chapter, First Kings 2 21, 8 to 10, we have a story of Jezebel and Naboth. There was a king with the name Ahab. Ahab had a wife with the name Jezebel. Ahab liked the farm of Naboth, and he approached Naboth.
Yeah.
He asked Naboth to give him that farm. But Naboth said, "Honorable King, I cannot give you this farm because it belongs to my family."
Yeah, if he could have gave the king that farm, where could he just go and bring crops, plant, bring food for the family?
Yeah. Yeah, and the whole family, that was the only thing that they had inherited from their parents.
Oh,
So it was impossible for Naboth to give that farm to the king.
yeah.
But the wife of Ahab said she was very wicked. So she went and she planned a thing to destroy Naboth. So she wrote a document. She collected people from the place where Naboth was living, and he collected two very good liars from that place. You people, you children of light, you know there are people who are very good liars.
Ah,
Lying is a spirit of darkness and it's not a behavior of the children of light.
yeah.
So those liars, they went and they said, Naboth has done something very bad. He said, Curses to God and to the king. And because that was a very big crime to their society, so they went ahead and stoned Naboth to death. So Naboth died out of nothing. He had done nothing wrong, but because of lying of the wife of the king, which is Jezebel, and because of the two liars from the street where Naboth lived, he ended up lying.
So lying is very bad.
Very, very bad. And
You can find yourself you're lying and you're telling lies to your parents or your teachers. You go and say, someone has done this, has stolen something, has stolen your money. Without knowing that is very bad, you find your friend killed or beaten. So it means you should not lie. It is not a good habit for the child of light. You should not lie. You should not lie. You should not lie.
you should no lie, no lying.
No lying.
Yeah, sure. So out of this story, we have three lessons to learn that the tongue can bless, the tongue can curse, and the tongue can cause lots of troubles.
Yeah. Troubles.
So do not curse your fellow using your tongue.
Yeah.
Use your tongue wisely to bless, because God told Adam and Eve that they can bless us, okay? And he told also Abraham to bless others.
Yeah.
And when others bless him, they can be blessed. So use your tongue to bless others.
Yeah.
Use your tongue not to cause troubles, and use your tongue not to say curses to your fellows. And today we are going to pray. I want to pray for you children. Nitakwenda kuwaombea watoto wazuri ili hizi roho, kwa sababu kila kitu kinaanzia rohoni.
Yeah.
Everything starts from the spirit. I'm going to pray for you. Nitawaombea watoto wazuri ili hizi roho za kudanganya, roho za kugeuza geuza maneno ziwaachie. Humble yourself. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako kwa kuwapa watoto hawa neema ya kusikia neno hili.
Asante Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Wewe Bwana ulisema kwenye kitabu cha Isaya 55 mstari wa 11 kwamba wewe Bwana hulituma neno lako nalo halitakurudia bure.
Thank you, Lord. Thank you,
Baba, leo umewafunza watoto kupitia hili neno kwamba wasiwe watu wa kutumia ulimi wao kusababisha shida, bali watumie ulimi wao kuleta mema katika maisha yao na maisha ya watu wanaowazunguka.
Thank you, Asante Yesu. Asante Yesu. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Tunaomba Bwana kwa jina la Yesu, hawa watoto Baba wabariki, wasaidie wakatumia ulimi wao kwa hekima, ili Baba wakalete baraka kwenye maisha yao na wakasababishe baraka kwa watu wanaowazunguka.
Asante Yesu. Karabasha. Tebo Yes, Lord.
Tunakwenda kinyume na kila roho za giza, roho za giza zilizokamata watoto zikiwafanya waseme uongo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunajua ya kwamba shetani ndiye muongo na ni baba wa uongo.
Karabashata lebebesha.
Tunakataa hii roho ya uongo kukamata watoto katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunaachia roho ya uongo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunalaani uongo, tunalaani uongo, tunalaani uongo kwa jina la Yesu. Roho ya uongo achia hawa watoto, roho ya uongo achia hawa watoto.
Toka achia watoto, toka kwenye mioyo yao kwa jina la Yesu.
Tunatamka kwa jina la Yesu, kila aliyefungwa afunguliwe, kila aliyefungwa afunguliwe, kila aliyekamatwa aachiliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Kandarabashatarababos, yeboshatarababas, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaipiga roho ya uongo, tunawafungua kabisa. Tunatamka kwa damu ya Yesu, watoto hawa wamekombolewa, watoto hawa wamekombolewa.
Yes, let them be set free. Let them be free. They be free in the name of Jesus.
Tunatamka ulinzi wa kiungu juu ya watoto hawa siku zote.
In Jesus' name.
E Bwana, weka mngojezi katika ulimi wao, ili Bwana wakaseme kweli.
Ekatarabasha, leboshatarabasha. Yes, Lord.
Neno lako linasema kweli huwaweka watu huru.
Yes, Lord. Let be free in Jesus' name.
Wanaposema kweli, hawa watoto watabaki kuwa huru siku zote za maisha yao.
Hey, Lord, wasaidie watoto wetu katika jina la Yesu.
Asante Bwana kwa kuwa ulisema tutakusudia jambo nalo litakuwa, nasi tumewaombea hawa watoto.
Oh, thank you, Jesus.
Asante Bwana kwa kuwa watembea katika kweli siku zote za maisha yao.
Wape moyo wa kushikia na kutenda kweli kwa jina la Yesu.
Tunawafungamanisha na kweli katika jina la Yesu Kristo, amen.
Thank you, Jesus. Amen.
Wow, so children of light, see you next week. But as we check off, tutakuletea movie uweze kuona kidogo na vitu vingine ambavyo vitaweza kukuentertain. Karibu sana uendelee kufuatilia kipindi hichi.
Bye bye.
Bye, see you.
Ta-da.